Ikiwa imebaki miezi miwili kumaliza kwa mkataba wake ndani ya klabu ya Simba, beki wa kushoto na nahodha msaidizi wa kikosi hiko Mohammed Hussein maarufu kama Tshabalala huenda akatimkia kwenye klabu ya Yanga mara baada ya kumtengea kiasi cha shilingi milioni 150 kama ada ya uhamisho na mshahara wa shilingi milioni 7. Mchezaji huyo mwenye miaka 26 amedumu kwenye kikosi cha Simba kwa kipindi cha miaka 7 toka 2014 alipojiunga akitokea Kagera Sugar. Taarifa ambayo Mwanahalisi Online imezipata kutoka kwenye chanzo cha kuaminika ambaye ni mtu wake wa karibu na mchezaji huyo kimeeleza kuwa Tshabalala ataondoka Simba kufuatia kukubaliana na Yanga na kuitimkia timu hiyo msimu ujao. Aidha, chanzo hiko kimeeleza kuwa tayari Yanga wameshafunga hesabu na mchezaji huyo kufuatia uongozi wa Tshabalala kukubali kiasi cha fedha cha shilingi milioni 150 kama ada ya uhamisho na mshahara wa shilingi milioni 7 kwa mwezi. Ndugu yangu Tshabalala amevuta shilingi milioni 150 kutoka Yanga na watampa mshahara wa shilingi milioni 7 kwa mwezi kwa mkataba wa miaka miwili. Tshabalala ameshamalizana na Yanga na kila kitu na wanasubiri msimu tu uishe wamtangaze. Njia pekee ya Simba kumbakisha, labda Simba wampe hela nyingi ili aweze kuwarudishia Yanga pesa yao, kilisema chanzo hiko. Mwanahalisi Online ilijaribu kumtafuta meneja wa mchezaji huyo Harry Mzozo kupitia namba yake ya simu ambayo mwisho ni 541 toka majira ya saa 5 na dakika 31 asubuhi, lakini simu haikupokelewa. Licha ya kutokupokelewa kwa simu hiyo, lakini siku za hivi karibuni meneja wa mchezaji huyo kupitia mahojiano yake aliyoyafanya na Global TV Online alinukuliwa akisema kuwa timu itakayomtaka Tshabalala ijue thamani ya mchezaji huyo kwa sasa ni milioni 100 na mshahara usipungue chini ya milioni 8. Taarifa za mchezaji huyo kutimkia Yanga zinachagizwa na kauli ya makamu mwenyekiti wa kamati ya mashindano wa Yanga na mkurugenzi wa uwekezaji wa kampuni ya GSM Mhandisi Hersi Saidi kwa kusema kuwa tutaendelea kujenga Yanga msimu ujao, ikiwemo kuvunja benki zinazowahifadhi watu.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.